Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Wewe ambaye unatufuatilia kwa mara ya kwanza na hujawahi kusubscribe channel yetu ya Mnyasa Media, ni kuombe kabla tujaendelea uweze kusubscribe channel yetu ya Mnyasa Media ili kuweza kupata update zaidi mara tunapokuwa live ama kuachia video zetu. Leo mtazamaji wa Mnyasa Media, tumeona tukuletee orodha ya matajiri barani Afrika kwa mwaka huu 2024. Je, ni nani na ni nani anaweza kushika namba moja katika orodha hii ambayo tumeiandaa kulingana na mtandao wa Forbes. Hawa wanatoa takwimu halisi zenye uhalisia kulingana na viwango vya utajiri ya wafanyabiashara na watu mbalimbali ambao ni maarufu duniani. Sasa leo tumeona tuje na hii orodha ambayo tunakuletea hapa hapa Mnyasa Media kuhusiana na swala zima la matajiri walioshika nafasi namba 1 mpaka nafasi ya 12 ndani ya bara la Afrika. Tajiri namba 1 anatokea kule nchini Nigeria katika mji wa Lagos. Si mwingine ni huyu Aliko Dangote. Aliko Dangote kila mmoja anamfahamu kulingana na umaarufu wake wa uwekezaji ndani ya bara la Afrika. Hata hapa nchini Tanzania amewekeza kule kusini kunako kiwanda chake cha saruji. Tajiri huyu Aliko Dangote anamiliki dola za Kimarekani kwa maana ya bilioni 13.9. Tajiri huyu ambaye makazi yake yako kule nchini Nigeria. Tajiri nambari 2 anatokea kule nchini Afrika ya Kusini. Huyu bwana anaitwa Johann Rupert and family, yani yeye utajiri wake ameunganisha pamoja na familia yake ambapo anamiliki dola za Kimarekani bilioni 10.1. Makazi yao yakiwa huko huko nchini Afrika ya Kusini. Tajiri namba 3 anaitwa Nick Oppenheimer and family. Hao pia wanamiliki dola takribani bilioni 9.4. Vile vile hawa wanatokea nchini Afrika ya Kusini. Tajiri namba 4 bwana huyu anatokea nchini Misri. Huyu anatokea nchini Misri, anaitwa Nassef Sawiris. Huyu akishika dola za Kimarekani bilioni 8.7 akitokea kule nchini Misri. Tajiri namba 5 bwana huyu anarudi tena kule nchini Nigeria katika mji wa Lagos. Huyu anaitwa Mike Adenuga. Mike Adenuga akimiliki dola za Kimarekani bilioni 6.9. Huyu bwana anatokea kule nchini Nigeria katika mji wa Lagos. Tajiri namba 6 huyu bwana anatokea tena Lagos Nigeria akimiliki dola bilioni 5.9 akiitwa Abdul Samad Rabiu. Huyu bwana anatokea kule nchini Nigeria. Tajiri namba 7 bwana, huyu bwana anatokea kule kwa mafarao kule Misri, Cairo. Huyu bwana anaitwa Naguib Sawiris akimiliki dola za Kimarekani bilioni 3.8 kule nchini Misri katika mji ule wa Cairo. Anatokea tajiri mwingine hapa namba 8, huyu bwana anatokea vile vile kule Misri. Huyu bwana anaitwa Mohamed Mansour. Mohamed Mansour akimiliki utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 3.2. Huyu bwana ni kule nchini Misri. Hapa bwana kuna matajiri wengine ambao wamefuatana, lakini kulingana na orodha ya Forbes wameamua kuwaweka namba 9 na namba 10. Huyu namba 9 bwana akitokea kule nchini Afrika ya Kusini, kule mji wa Cape Town, kule Cape Town Afrika ya Kusini, akiitwa Koos Bekker. Koos Bekker, huyu bwana akimiliki dola za Kimarekani takribani bilioni 2.7, dola bilioni 2.7, hizo ni bilioni za Kimarekani, akitokea kule nchini Afrika ya Kusini, katika mji ule wa Cape Town. Tajiri namba 9 sio mwingine bwana, ni mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, Patrice Motsepe. Huyu bwana anatokea kule Johannesburg, kule Afrika ya Kusini, akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 2.7. Huyu Patrice Motsepe, mwenyekiti au rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, akishika nafasi yake ya 9, kwa maana ya umefungana, lakini kwenye orodha ya Forbes akishika nafasi ya 10, akiwa na utajiri wa dola bilioni 2.7 bilioni US dollar kwa nafasi yake hiyo ya 10. Na nafasi ya 11, huyu bwana anatokea kule Algiers, kwa maana ya nchini Algeria, katika mji wa Algiers. Huyu anaitwa Asad Lablab and Family, yuko pamoja na familia yake wakimiliki dola za Kimarekani takriban bilioni 2.5. Huyu bwana akitokea kule nchini Algeria. Mtazamaji wa Mnyasa Media bwana, nafasi ya 12, huwezi kuamini, nafasi ya 12 akishika Mtanzania, ameshika Mtanzania nafasi ya 12 katika hii orodha ya matajiri barani Afrika kwa mwaka 2024. Sio mwingine ni Mohamed Dewji. Mohamed Dewji, huyu bwana ni mwekezaji ndani ya klabu ya Simba, Simba Sports Club. Huyu bwana wanamtambua na wanamjua vizuri sana, akiwa ameshikilia rekodi katika orodha ya matajiri wa Afrika, akiwa nambari 12 akiwa na dola za Kimarekani bilioni 1.8, akiwa ameshika hiyo rekodi katika hatua hii ya orodha ya matajiri barani Afrika kulingana na mtandao wa Forbes, wakiwa wametoa orodha yao hiyo ambayo wametoa katika mwezi huu Januari. Hao ndo matajiri ambao wameshika orodha hiyo kwa mwaka huu 2024. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wengine hapa sasa wanabaki wanashangaa, inakuwaje Mtanzania kushika nafasi ya 12? Ndio hivyo, Mtanzania Mohamed Dewji ameweza kushika nafasi ya 12. Huyu bwana akipambana katika kampuni yake ya Mohammed Enterprises Limited, Melit, kama ambavyo tunaona katika shughuli zake za uwekezaji, na vile vile naambiwa bwana ameajiri wafanyakazi takribani 40,000, 40,000 ameajiri ndani ya Afrika Mashariki na Kati katika kampuni yake hiyo ya Mohammed Enterprises Limited. Vile vile bwana, jambo la kushangaza katika hii orodha ya matajiri 12 ambayo tumetoa hapa barani Afrika, Aliko Dangote bwana hana ndoa. Hana ndoa. Takwimu zinaeleza kwamba hana ndoa na inaonekana waliachana na mpenzi wake, waliachana na mke wake, ndoa ilivunjika. Kwa hiyo tajiri lakini hana ndoa. Ndio hivyo tena bwana, Mungu anakupa fedha lakini upande mwingine kunakuwa na changamoto. Mtazamaji wa Mnyasa Media, kwa leo tuishi hapa. Tumeamua tukuletea orodha hii ili uweze na wewe kujua kwamba ni nani namba moja tajiri barani Afrika, ambapo tumemwona Aliko Dangote akishikilia rekodi kuendeleza usukani ndani ya bara la Afrika kwa kuongoza na utajiri huo.